Na utamaduni, huku Daktari Wilberforce Lusamba akichukua nafasi hiyo. Wauguzi hao wakiongea na vyombo vya habari wanasema mabadiliko hayo yamechochewa na kusitisha hatua ya kushuhudiwa kwa mgomo na vilevile kuboresha zaidi hiyo sekta ya afya ambayo kidogo ilikuwa imeingiwa na doa. Hata hivyo, wametoa wito kwa gavana kuendelea kufanya mabadiliko na kuimarisha sekta ya afya ili wazidi kutoa huduma ambayo ni bora kwa wagonjwa katika kaunti ya Busia. Tupate ukamilifu wa hiyo taarifa. Nje ya hospitali ya rufaa ya Busia wakiongozwa na katibu James Emusugut na mwenyekiti David Busolo, wauguzi hao wamesema kuwa sekta ya afya katika kaunti hiyo imekuwa ikikumbwa na masaibu kila wakati kutokana na usimamizi mbaya, na sasa mabadiliko yatalete matumaini.
Aliweza ku make changes kwa department ya health. Sisi kama wauguzi tunataka kusema kwamba tuna support changes zenye alifanya, maanake kulikuwa na utepetevu katika department ya health. Ni reshuffle yenye imefanyika ambapo kuna chief officer alitolewa, amekuwa hapo kwa mwaka moja na miezi hivi. Kazi kuonekana ya maana ambayo imefanyika, wagonjwa wametapika, wafanyikazi wametapika sana. So tunaona ya kwamba hizi changes ni za maana. Tulikuwa wakati ule mwingine tulikuwa tumegoma kwa sababu ya madawa, tukaona akona nia ameanza kuleta dawa. Tulikuwa tumegoma kwa sababu ya mambo kama kucheleweshwa kwa mshahara, naona ameanza kulipa mapema. Yale ambayo yamebaki sasa ni kulipa watu arrears na watu wapate promotion ili wanaafya wote waweze kuwa na nguvu na bidii za kufanyia wafanyikazi wananchi wa Busia kazi.
Wamepongeza gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma kutokana na uamuzi huo kwa kile wamekitaja kama kuonyesha nia ya kutimiza ahadi yake, huku wakitoa changamoto kwa bunge la kaunti ya Busia kuharakisha na kupitisha bajeti ya ziada. Hatua hii inajiri siku moja tu baada ya wauguzi katika kaunti kadhaa nchini kutishia kugoma iwapo kilio chao hakitasikizwa.
I want to thank and appreciate extremely, thank our governor for the changes he has brought in. It was overdue. So I want to believe with the coming of Dr. Lusamba and the other chief officer, they'll bring a positive impact on service delivery. And as a union, we are not there to fight the government. We are supposed to give the government the support. That's why we feel we should appreciate the good work he has done. It's count from the time devolution we received, staffs are not given a priority, and this has also affected the service delivery. Those are the things we are saying. The changes he has brought in, it will bring positive impact. It's like they have been operating without understanding the labor laws, because every worker must be motivated by properly, if he's well promoted and if he's taken care of and is given also the supplies to ensure patients are safe.
Naam, ni taarifa tuliyoipokea kwa hisani ya mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia. Walimu wa